Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu.
Mikono juu.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Tumsifu Bwana.
Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Weka mikono juu. Dakika chache naomba ufahamu wako uwepo hapa.
Mshangilie Yesu, mshangilie. Mfalme Daudi alicheza, alicheza, cheza. Mfalme Daudi alicheza, alicheza, cheza. Mpaka nguo zote zikadondoka. Twende. Mpaka nguo zote zikadondoka. Twende. Haya tucheze, tucheze. Bwana Yesu tucheze.
Bundia kala. Asante. Wengine mtakuwa wanajeshi, maana kule ndio staili za huko. Taka upigwe na marisasi wewe wage mjeuri. Bundia kala utaki bundia kala. Kule paka vitumbo vinanyoshwa. Jamani, waimbe wasiimbe? Piga kelele kwa Yesu. Muangalie kamera kule. Ah.
Eneza Injili safi sana. Makao makuu Dar es Salaam, ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Manase. Woo! Wapi Senyagwa? Mzee wa itifaki. Vigelegele kwa Bwana. Ondoa shaka. Woga. Mnasemaje? Sisi nitayakosa. Kwa nini niyakose jamani?
Unakula vyakula lakini havifanyi kazi. Ukipejea kwa imani, ukifanya kwa imani, kuna vitu vinaungua. Sema amen. Inua mikono juu. Korona imeondoka lakini ukimwi bado umeng'ang'ania. Ngongo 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 ngongo. Weka mikono juu. Na huu umeletwa na jambo moja, watu hawamtii Mungu. Weka mikono juu. Tungekuwa waaminifu wote hapa, hakuna cha ukimwi, hakuna cha machukizo, lakini madhambi yamejaa. Weka mikono juu juu. Wengine hapa mnajua magazeti yako wapi? Yaani hofyo hofyo.
Oh, hakuna anayetosha kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena, hakuna Baba wa mbinguni. Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tumekwenda bila yawe Baba, sasa tuko hapa, tunahitaji neema yako Baba, utuguse sasa. Oh, hakuna mwingine tena, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena, hakuna.
Baba, kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, mioyo yetu ikiwa imejaa shukrani, mioyo yetu ikiwa imejaa shukrani, kwa kuwa umetupa siku nyingine, siku ambayo ilikuwa mikononi mwako, umetujalia iwe mikononi mwetu. Sande Mungu muumba mbingu na nchi, umeumba vitu vyote vinavyoonekana na hata hivyo ambavyo havionekani, ni kazi ya mikono yako. Ukaumba Bwana, ukatenga eneo lingine likawa lina maji linaitwa bahari, eneo lingine linaitwa nchi kavu. Bwana, kwenye bahari viko viumbe ambavyo vinaishi na nchi kavu viko viumbe ambavyo vinaishi, lakini vyote ukavitiisha kuwa yuko mwanadamu ambaye atamiliki. Bwana Mungu, tunakushukuru, maana kuna wanyama wakubwa kuliko mwanadamu, lakini ukaona hafai, ukaona heshima umpe mwanadamu. Nami nakuletea heshima jioni ya leo, kukurudishia shukrani kwa ajili ya kazi nzuri uliyoitenda jioni ya leo. Baada ya kurudisha shukrani, niombe Bwana, nikuombe ukaweze kusema na madhabahu yako, madhabahu yako ikaseme na watu wako jioni ya leo ambao wamependeza moyo wako jioni ya leo. Niombe Bwana, sema nao utakavyo katika jina lako Yesu. Niombe nikuombe jambo moja, kufuta kila alama ya adui aliyoweka kwenye anga, aliyoweka kwenye ardhi, roho ya kuzuia watu wasiokoke. Bwana Yesu, ninakwenda kuikamata, nami naomba nikiamini kila mmoja aseme amen. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hapana, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Piga makofi mengi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu. Anasemaje? Ngoja nikwambie, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, unaona kazi kubwa Mungu aliyotenda ya uumbaji. Anasema maneno haya: hapo mwanzo aliposhuka akakuta dunia yote imekuwa ukiwa, tena ni giza tupu. Alipoanza kuumba, akaanza na kazi ya kwanza ilikuwa kulitoa giza ambalo lilitanda kwenye dunia. Akaamuru giza lijitenge, na ndipo akaleta nuru. Ilipokuja nuru, giza likajitenga, giza likaitwa usiku, nuru ikaitwa mchana. Na watu wengi wanapenda giza kulikoni nuru.
Mikutano hii tungekuwa tunafanya usiku, uwanja huu usingetosha. Watu wengi wanapenda sana kwenye giza. Nataka nikwambie, kwenye giza sio mahali kwetu. Sisi ni watu wa nuru. Haleluya! Mungu makofi na vigelegele. Tutasoma kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 6. Nitasoma maneno ya Mungu kuanzia fungu la 17. Anasomeka hivi, anasema: kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimfizia akitaka kumuua asipate, maana Herode alimwogopa Yohana, alimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. 21. Hata ilipotokea siku ya kufa Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemadari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kitabu kiitwacho Zaburi sura ya 49. Nitasoma kuanzia fungu la kwanza na kuendelea. Sikilizeni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mkao duniani, watu wakubwa na watu wadogo wote pia, tajiri na masikini wote pamoja. Kichwa changu kitanena hekima, na fikira za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikie methali, na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Kwa nini niogope siku ya uovu, ubaya ukizunguka miguuni pangu? Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao, na wingi wa utajiri wao. Hakuna mtu awezaye kumgomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hapana, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mkumbushe jirani yako, Mkumbushe, mwambie tuko kwenye mkutano.
Tuko kwenye mkutano.
Mwambie tuko kwenye mkutano.
Tuko kwenye mkutano.
Sikiliza nikwambie, nimeanza na habari ambao Watanzania wengi wamekuwa wavivu wa kufikiri. Mungu ametangulia kutupa utajiri. Mungu ametangulia kutupa elimu, lakini sisi tunachagua ambavyo vitu ambavyo havistahili. Mungu ametuwekea kila kitu tuchague wenyewe. Sasa ngoja nikwambie shida iliyopo. Wengine wanachagua wanyama sio wazuri ndio wanaowafuga. Wengine wanachagua ndege sio wazuri ndio wanafuga. Wajanja wanafuga wanyama walio wazuri. Wajanja wanafuga ndege walio wazuri. Sio wajanja wanafuga mafisi, wanafuga mabundi. Wenzako wanafuga vitu ambavyo vinavyowapa faida. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo ngoja nikuletee habari hii. Herode pamoja na utawala wake siku moja akakosea ndugu yake Filipo kuzaliwa pamoja. Wakati yuko vitani, yeye akamtamani mke wa ndugu yake. Aliyomtamani akaamua muoe, lakini Yohana akapata habari. Yohana hakuwa anaogopa kwa sababu yuko Yesu ndani yake anayemsimamia. Akaenda kumwambia ukweli, akamwambia, sikiliza mfalme, jambo nalifanya sio jambo zuri, hauruhusiwi kumchukua mke wa ndugu yako. Ngoja nikwambie, Herodia mkewe Filipo aliposikia Yohana aliyesema, akaanza kubinua mdomo wake, akaanza kuweka chuki, akaanza kuweka kiburi. Sijui alikuwa anatembea Singida Dodoma huko amekasirika, mimi sijui, maana Biblia inasema alikasirika akitafuta kumkamata Yohana ili amuue. Lakini angalia sasa, mfalme anasema ninamwogopa Yohana, maana ni mtu wa haki, ni mtu mtakatifu. Haleluya! Binti, unataka nikupe nini? Binti akawa amenyamaza, anashindwa kusema, maana hajajiandaa kwa swali hilo. Binti akawa anaangalia kitu cha ajabu. Mfalme anamwambia, sikiliza nikwambie, chochote utakachotaka nitakupa, hata kama nusu ya utajiri nitakupa. Binti anamwangalia mama yake, akaenda kwa mama yake, anafika kwa mama yake, mama yake akamnong'oneza. Haleluya, haleluya! Niseme nisiseme? Yule binti wakati anaenda, alienda kwa furaha kwa mama yake. Wakati anarudi, anarudi kama amehuzunika, hana nguvu, maana alishaambiwa na mama yake hicho ni kigumu. Akaulizwa, binti, mbona umekata tamaa? Hebu sema. Akamwangalia mama yake, mama yake anamwambia, ukiacha kusema labda ukutoka kwenye tumbo hili. Haleluya! Ndivyo ilivyo hata kwa bara letu la Afrika. Kila mahali ukienda, ukianza kuhubiri, oh, ngoja nikamuulize mama. Wengine mama yake anamwambia nenda kwenye mkutano, lakini wale wako uokoke. Haleluya! Nataka nikwambie, ile siku ya kiyama, siku ya kiyama chako, utakwenda na mama yako, utakwenda na baba yako, utakwenda na mchungaji wako, utakwenda na kiongozi wako, utakwenda na mtoto wako, utakwenda peke yako. Haleluya! Kwenye kile chumba cha pembe nne utaingia peke yako, hata uwe utajiri hauendi. Mke wako ulimpenda sana haendi, mume wako ulimpenda sana haendi. Maamuzi ni ya kwako wewe, usisikilize kwa mwingine. Haleluya! Binti akasema, sikiliza mfalme, niletee kwenye sinia kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ukumbi mzima watu waliguna, wakanyamaza na angalia chini. Binti kachanganyikiwa, anaomba nini?
Omba chochote unapewa, hata nusu ya ufalme unapewa. Sikiliza nikwambie, angekuja Samia hapa, halafu mtoto mmoja akacheza akawa amefurahi, afu akamwita akamwambia sema unachotaka. Mtoto amenyamaza. Sema hata kama nusu ya mali ya Tanzania ninakupa. Mtoto afu anaenda kwa mama yake anamwambia, oh, niletee kichwa kwenye sahani, kichwa kitakusaidia. Haleluya! Watu wengi kwenye mikutano wanaondoka na vitu ambavyo haviwasaidii, wanaacha vitu ambavyo ni msaada, ambao ndio msaada. Sikiliza, leo unamkataa Mungu. Unavyokataa Mungu, unakataa msaada wako. Mungu alikujua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, yeye alikujua na yeye ndiye amekuweka kwenye tumbo la mama yako, na ulivyokuwa kwenye tumbo yeye ndiye alikulinda. Wengine walitaka mimba yako itoke, wengine walimchorea mama yako madawa ili akiruka mimba itoke, na mimba hiyo haikutoka ya kwako kwa sababu Mungu alikulinda. Lakini leo unamkataa Mungu, unakataa msaada wako. Haleluya! Sikiliza mfano ambao wasoma ambao tumesoma, wengi kwenye mkutano huu wataondoka na kichwa cha Yohana.
Mimi sitaki kuondoka na kichwa cha Yohana.
Wengi wataondoka na kichwa cha Yohana. Maana wengine wataondoka, oh, yule mhubiri akihubiri tumbo linacheza cheza namna hii. Yaani akihubiri tumbo linaenda huku, shati linaenda huku. Hicho ni kichwa cha Yohana. Wengine wataondoka, anasema oh, yule kijana aliwapa watoto biskuti, yaani yule kijana jamani ni mzuri, jamani ni mzuri. Hicho ni kichwa cha Yohana. Yule dada alivyokuwa anaimba, jamani ninatamani awe mke wangu. Hicho ni kichwa cha Yohana. Oh, nataka uondoke na huyu Yesu. Haleluya. Iko nafasi jioni ya leo ya kumpa Yesu maisha yako. Kama upo, usimwangalie mtu yoyote. Na wengine wamezoea eti waite watu wote wamejaa, hawakwambia fumbeni macho, mnyoshe mkono. Nataka nikwambie, hiyo ni ya kwako wewe na Mungu. Kama umekaa na jirani yako kushoto na kulia, waje hapa. Iko neema ya Kristo. Biblia yangu inaniambia mtu mmoja anapookoka duniani, malaika mbinguni wanaacha kazi zote, wanamshangilia mtu mmoja aliyekata shauri. Mtu mmoja ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mtu mmoja ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wakati huu kabla sijaomba, nataka nikutangazie habari za Yesu anayeponya, habari za Yesu anayeokoa, habari za Yesu anayefungua vifungo. Usiku wa leo saa 8 usiku, wachawi wakawa wamekuja kwenye ile eneo na wakakaa kwenye ile migomba ya ndizi. Wale wachawi walipokuja, walikuja kwa umbile la paka. Kulikuwa na mapaka mawili. Katika paka hao wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Yale mapaka yakiwa yanalia, yalikuwa yanatangaza siku ya leo uwepo msiba katika eneo hili la Chingungwe, wakiwa wanatangaza ya kuwa ukitokea msiba, maana yake hatutaendelea na mkutano. Yaliendelea kulia pale, na ninapoongea kwa wale watu walioko maeneo ya haya wanaweza wakawa wanasikia hizo sauti za mapakayo. Nikamwambia Mungu, kwa nini wamepanga msiba? Mungu akaniambia wamekasirika. Siku ya jana tulipokuwa tukipiga wachawi, wachawi walipigwa kweli kweli. Kwa hiyo hasira zao walitaka msiba utokee ili mkutano uahirishwe. Nikamuuliza Mungu, kwa hiyo amekuja kufanyaje? Mungu akaniambia wamekuja mmoja wenu.
Senyagwa. Nikamwambia ni kweli Senyagwa amekuleta wewe, na wewe ulikufa pale msalabani, na ulipokufa ukasema imekwisha. Ndipo akasema atakayemgusa Senyagwa amenigusa mimi. Kwa hiyo ni kweli wamepanga hayo, lakini Senyagwa atadunda na atachapa Injili. Haleluya, haleluya. Naomba msimame, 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 simameni.
Dhambi zangu
Halafu mnifuate maneno haya, na sisi ambao tumeokoka tutaungana nao. Sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja mbele zako,
Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimefanya, nimewaza kwenye maisha yangu, zikasababisha unajisi kwenye maisha yangu.
mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimefanya, nimewaza kwenye maisha zikasababisha kwenye maisha yangu.
Siku ya leo ninatubu na kuziacha dhambi zote ambazo zimekuwepo kwenye maisha yangu.
Ambazo zimekuwepo kwenye maisha yangu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako.
Kuanzia sasa,
Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako na ni mrithi kwenye ufalme wako katika jina la Yesu. Amen. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Ee Bwana, umeona vyema watu hawa waje kwako, nami kama mtumishi wako ambaye umenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kwa wale waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, nami kwa mamlaka ya jina lako Yesu ninaomba sai moto wa Roho Mtakatifu, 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 ukashuke, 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 uchawi, majini, mapepo, roho zote za kuzimu, haya toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Yes. Penye. Ipenye. Ndiyo. Yes. Yes.
Mapepo, majini, uchawi, toka, achia maisha ya mama huyo, achia maisha ya mama huyo, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Kimbia, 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 kimbia.
Ni moto, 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 ni moto. Hakuna mapepo yanavumilia, hakuna uchawi unavumilia, hakuna mizimu inavumilia, hakuna uchawi unavumilia. Uchawi unaharibiwa, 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 unaharibiwa kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ufalme wa giza, ufalme wa giza, ufalme wa giza.
Haya, toka, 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 mwachie mama huyo, toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie mama huyo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Yesu.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka.
Moto, moto. Hivyo vifungo kila mwanamke.
Rioropa ripokokoriaba riabasheterebokoria riteboshikiriabako rabokokorapakoria riboshekerapako rebosi rikapakokoria riberebosa rapakokoria.
Hivyo vifungo, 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 vifungo.
Waingizeni ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu.
Toka nje, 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 nje.
Rapakokoria, ribosakatapako, rete rapako, rapokokoriaba, riderebosa, ramasekeriaka, riapoko, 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 katika jina la Yesu, riapoko, katika damu ya Yesu.
Tapika, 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 tapika.
Riapoko, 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 riapoko. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Yesu inatembea kwa jina la Yesu.
Damu. Oh, oh. Wewe haufananishwi na kitu chochote, wala hulinganishwi na mwanadamu.